Mbona sielewi manyimbo nyimbo tu watoto wanaimba imba tu, mimi niko hivi, mimi niko vile, yule yuko vile, yule yuko vile. Alafu wenyewe wanaona kama ndio ujanja, kama eti wanafanya mziki rahisi, kumbe wanajiua. Kwa mtu kama Diamond unaweza kuona ana deserve kuwa hivyo, alijua anahitaji kuwa kuitwa jina lile, na jina linaumba, wanaamini hivyo watu, jina linaumba. Leo Diamond sio ajabu mafanikio yake yote yanachangiwa na lile jina pia, kwamba yeye ni simba kweli, kwamba anaweza kupambana, anaweza kusaidia wengine. Unajua simba anawinda, anakula na jamii yake. Simba ni mtu wa social, sio kama chui labda na wanyama wengine ambao ni wakali, ni majasiri, lakini wao wanapenda kuwa peke yao. Lakini simba akiwinda, akiua, watakuja wajomba, shangazi, watakula pamoja.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako ni Afande Sele, mfalme wa rhymes, mmoja kati ya msanii ambaye ameweka rekodi kubwa sana Tanzania. So tutafahamu mambo mengi sana ambayo huenda nawe unatamani kuyafahamu. Unajua mtu kishasikia ameweka rekodi kubwa Tanzania, kuna vitu vingi sana unakuwa unatamani pia kuvifahamu na unatamani pia kuona kile ambacho amekipata baada ya yeye kufanya mambo makubwa sana Tanzania kwenye industry ya muziki. Afande Sele, niseme asante tena kwa kutukaribisha.
Ina shida, karibuni. Ni kukutana ndugu ni ibada, jambo jema. Yeah.
Afande Sele, unajua mi nimekuwa natizama na nasikiliza pia nyimbo zako. Nimefuatilia pia kwa sababu sisi tumesoma, nyie mnafanya kazi. Umeona? Kuna watu wengi sana ambao huenda wakawa wanatamani kufahamu Afande Sele kipaji chake, kwa sababu ni kama vile tu ambavyo tunakuwa tunaona mtu anasema mimi nilizaliwa na kipaji, mimi nilitamani kufanya hivi baada ya kumuona fulani anafanya kitu fulani. Afande Sele alitamani kufanya muziki baada ya kuona fulani anafanya muziki, au alijikuta tu yupo kwenye muziki?
Mimi labda niseme ni kipaji changu. Ina maana mama yangu mwenyewe alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya kanisani kule Moshi kwao. Ukienda kijijini kwao watakwambia bana Ana alikuwa anaimba sana kanisani, alikuwa anategemewa na maana hata kwenye misa anaitwa mleteni mtoto fulani. Kwa ni nadhani kuanzia hapo nikagundua ni kipaji changu. Lakini kama itoshi, kuna kipindi fulani nilikaa Kigoma nikasoma sana Korani. Kwa nao ikanipelekea kwenye kupenda mashairi. Sababu Korani ina ushairi mzuri sana. Lakini pia nikaja nikawa nikasoma sana Biblia wakati fulani niko Moshi. Kwa napo nikajifunza zile Zaburi zile na vitu vingine ambavyo navyo vipo katika ushairi. Kwa nikajikuta pia sasa ukijumlisha na kipaji changu cha muziki na kuja kujua ushairi kupitia mambo ya maandiko, of course ikanijenga hali ya kupenda kufanya muziki, hasa muziki wa rap. Kwa sababu pia kipindi kile ndio ulikuwa muziki ambao unaingia Tanzania, na maana ulikuwa ni muziki ambao kama mpya, ingawa ulionekana kama ni hobby, ni uhuni. Kwa vile kama ningesema nafanya kwa ajili ya mtu tu fulani, nisingekuwa serious sana, kwa sababu ulikuwa pia muziki haulipi chochote. Kwa hiyo ilikuwa pia ni kipaji ambacho kinanilazimisha kama wito. Kama wanasema mtu akipewa nini koba la kurithi la uganga, hata uende wapi litakufuata linakuandama tu, kwa sababu ndio umeshapewa wanasema. Kwa na mimi ni kipaji changu ambacho nilikuwa sina namna ya kukiepuka, na knowledge niliyopitia maisha yangu ya mtaani, kujisomea sana, nikajikuta napata maarifa mengi. Kwa ile maarifa yakalazimisha nifanye muziki huu ambao wa hip hop, ambao kimsingi ndio muziki unaobeba maneno mengi, ambao maarifa mengi, lakini kama itoshi unaegemea kwenye mashairi ambao mimi nilishajua kupitia dini nilizopitia, mambo ya dini hayo. Kwa hiyo ikawa ni wito tu ambacho lazima nifanye, kipaji na baadaye wito, basi nikajikuta niko upande huo.
Ni muda gani ambao sasa Afande uliamua kusema kwamba nafanya muziki kama kazi, yani ni maisha yangu sasa ni muziki?
Nafikiri ni baada ya kukutana na Sugu. Sasa nilikuwa niko nyumbani Morogoro, watu wanaimba imba kwenye kumbi, lakini nilikuwa naona kama ni watu ambao wanafanya hobby tu, hawakuwa hawapati pesa. Lakini baadaye nikaenda kwenye matamasha nikawa namuona mtu kama Sugu, wakati ule Too Proud anatoka Dar, anakuja hapa Mango Garden, analipwa, anafanya show pale. Kwa hiyo mimi nikasema kumbe hii naweza nikafanya nikapata mpaka pesa. Kwa baada ya hapo tukazungumza na yule mshikaji akija kuimba Morogoro, naye akaniona kweli mimi nina kipaji, akaniambia bwana njoo Dar tufanye project. Kwa nikaenda Dar kukutana naye, na nilipofika pale nikaona mpaka mtu kama huyu amenisikia, amenikubali, mtu ambaye anafanya vizuri kwenye soko na kila kitu, sio anafanya muziki utani utani, kama huyu anapata na hela. Nikasema basi hii inatakiwa iwe kazi yangu, kwa sababu tayari naweza kuingiza pesa na vitu kama hivyo. Na mimi kipindi kile nilikuwa nimepoteza kazi yangu, ajira yangu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo nikawa niko mtaani, Sina cha kufanya, nikaendeleza harakati zangu za sanaa, nikakutana na mshikaji ambaye anaweza, anajua, akanikaribisha, nikaona ananikubali, nikahisi basi mimi natakiwa kazi yangu niegemee huko. Kuanzia pale nikasema hapana, hii ndio kazi ya maisha yangu, kwa sababu naijua, naimudu na watu wanaona mimi naiweza. Kitu kama hicho.
Kwa sababu zamani muziki ulikuwa ni kama uhuni ulivyosema. Kwa upande wa familia yako, ndugu zako labda ambao wamekusomesha na vitu kama hivyo, ilikuwa ni rahisi kwao kukuelewa wewe kwamba unafanya muziki tena ni kwenye upande wa rap?
Haikuwa rahisi, ndio maana ukichunguza wale ambao tulianza muziki huu zamani, hasa muziki wa rap, kama walivyosema zamani, unalepu, umeanza kulepu, hata kutamka ilikuwa watu hawawezi. Au muziki wa kufoka foka, ndio maana nyinyi mnafoka foka tu, hamna focus, wote mnafoka tu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Of course nyumbani hakuna ambaye alinielewa, ni asilimia kubwa na sisi watoto ambao kama tulijilea wenyewe. Sasa mimi nikisema nyumbani maana yake hakukuwa na mtu ambaye labda yuko na tension na mimi. Babangu alifariki niko mdogo, mamangu aliondokaga, kwa hiyo sikuwa na mtu ambaye ananiangalia wewe wewe. Unakuwa tu unaishi tu na ndugu jamaa, ndio hivyo, mashangazi nini, mabinamu. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa makini sana mimi. Kwa hiyo na nilivyoingia kwenye muziki wa rap, walijua tu kwamba huyu ndio keshapotea, aendelee tu kuishi maisha yake ya upotevu basi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kwa sababu hakuna ambaye angeamini kwamba hichi kitakuja kuwa kitu fulani. Kama leo unaweza kuona mtoto anajifunza muziki na mzazi ana support, anajua ipo siku atatoboa, atapata hela, atatupa maisha, unajua atapata umaarufu, atapata nafasi kwenye uongozi, kwa sababu wasanii wamefikia hatua hiyo, wanakuwa wabunge, wanakuwa viongozi wakuu wa wilaya, wanakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hivi unapata support. Zamani ilikuwa huwezi kupata support sababu unaonekana wewe hutosoma, utaharibika. Na kama unavyojua sisi akili yetu Afrika hatuamini kwenye vipaji. Tunaamini kwamba mtu akisoma sayansi, English, akija kuwa mwalimu ndio kitu cha msingi. Wakati kipaji inaweza kumpa maisha makubwa hata kwa ajili ya walimu na mainjinia akawaajiri kupitia kipaji. Kwa hiyo of course utengwaji ulikuwa ni mwingi sana, hata kunyanyapaliwa mengine, shughuli za kifamilia watu wanafanya, wewe hawakualiki, wanaona kama huyu atakuja kuleta uhuni wake tu. Basi ilikuwa hivyo, lakini baadaye tukagundua sisi wenyewe wasanii kwamba tunadharaulika, tunaonekana wahuni, ndio tukafanya mapinduzi ya kusema kwamba ili tuendelee kuheshimika, basi tuandike mziki mnene, mziki mzito, mziki wenye akili, ili hawa watu watuheshimu na watukubali. Kwa hiyo baadaye walitukubali, baada ya kuona sasa tunafanya kazi, tunalipwa kidogo angalau, japo haikuwa na udhamini, lakini unaenda kupata shilingi 50,000, laki, unanunua suruali, huulizi kwa mtu, na hivyo ilikuja kuwa baadaye. Lakini mwanzoni of course kukataliwa kulikuwa kwa pale pale, tena kubaya kabisa, kutengwa kabisa.
Mtu akisikiliza na kutizama nyimbo zako za zamani ambazo ulifanya zina ujumbe mkubwa sana. Nakumbuka mpaka watu wakakupa jina la mfalme wa rhymes, yani ukujipa mwenyewe unajua. Kwa haraka tu mtu atauliza heshima ya AFANDE SELE ipo au heshima ya AFANDE SELE iko wapi? Anapata heshima ambayo anatakiwa kuipata baada ya kufanya vitu vikubwa kwenye industry ya muziki.
Ya mimi nachoshukuru kwamba naamini heshima ipo, sio kuisikia, naiona. Nikawa naona nyinyi mmekuja pale Msamvu, mmetaka mletwe nyumbani dakika moja tu. Na unajua miaka 4 iliyopita nilikuwa nakaa sehemu moja tu Misufini. Nimekaa miaka 15 kule na marehemu mama watoto wangu. Hapa nipo kama mwaka wa 3 sasa hivi. Lakini hakuna asiyojua nilipo. Lakini kama itosha, hata nikipita mtaani heshima yangu naiona kwa macho kabisa. Na sio tu kwa jamii, hata kwa viongozi wa serikali na hata kwa wasanii wenzetu, tena wale ambao unaweza kuona wanafanya vizuri kama kina Diamond wakija hapa wanaonyesha heshima kubwa kwangu, wanakuja kina RAYVANNY wanaonyesha heshima sana kwangu, wanakuja watu kama kina Zuchu, Zuhura, unaona nikienda Dar es Salaam unaona watu kama kina Konde Boy ambao wanafanya vizuri, wana heshima ambao unaiona kwa macho kama madogo, wana heshima sio tu ya kunitazama, hata wanavyonisalimia, wanavyoongea na mimi, wanavyohitaji tuzungumze pamoja, tushirikiane kikazi. Kwa mimi naamini heshima yangu imeendelea kuwepo, lakini pia mimi mwenyewe nimeendelea kuidumisha, kwa sababu watu wanasema jiheshimu ili uheshimike. Sasa pia mimi naheshimu kazi zao, naheshimu mafanikio yao, na nawapa pongezi pale panapostahili. Kwa nadhani hilo pia limechangia sana heshima yangu kuendelea kuwepo, na pia lifestyle yangu kwamba sijawahi kubadilisha mtindo wa maisha, sijawahi kumdharau mtu kwa sababu mimi ni mtu fulani. Kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii. Ila kama itoshi, kama nilivyosema, muziki sio kandanda tustaafu. Kwa hiyo nikipata muda nafanya nyimbo moja moja, kama wimbo wangu wa Hana Hatia ambao umefanya vizuri sana, umeendelea kuonyesha heshima yangu ikoje. Lakini pia wimbo wangu wa sasa hivi ambao nategemea kuachia video siku za karibuni wa Bila Marekani.
Naweza kuona ni wimbo pekee ambao ubalozi wa Marekani wameweza kuuposti kwenye Instagram yao, wameuposti kwenye Twitter zao, wakauzungumzia. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani unaweza kuwa naendeleza heshima yangu kwa maana natunga nyimbo ya Kiswahili, lakini Marekani taifa kubwa duniani linausikiliza, linautafsiri, linauelewa na linautolea ufafanuzi. Kwa katika vitu kama hivyo mimi naamini heshima yangu imeendelea kuwepo kwa sababu watu wananiheshimu, lakini pia mimi mwenyewe najiheshimu. Yeah.
Umezungumza pia hata wasanii ambao wanakuheshimu ukawa mention kwa majina hapo, ni moja kati ya kitu kizuri sana. Una sikio la muziki na umefanya muziki sana, na ni kitu ambacho ukisikiliza tu hivi unaelewa kabisa kwamba hapa hamna kitu hapa. Hii hamna hii. Unauonaje muziki wa saizi ya Tanzania, jinsi ambavyo watu wanaendelea kupambana, kuendeleza pale ambapo nyewe mmeishia na kile ambacho nyie mlikitengeneza, kwa sababu nyimbo zenu zinaishi, na kuna msemo wa kwamba nyimbo za siku hizi zimekuwa kama Big G, mtu anasikiliza asubuhi, jioni imeisha. Wewe unauona wapi muziki wa Tanzania, na kuna kipi haswa ambacho unaweza ukashauri kwa vijana ambao wameendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kupambana kuonyesha kwamba Tanzania kuna wasanii?
Yeah, mimi nadhani kiujumla mimi napenda kuangalia shina ninapoongelea jambo la maendeleo ya muziki wetu mpaka sasa. Shina maana yake ndo kile kitovu. Kiujumla ukitazama shina limenona, unasema muziki wetu unakwenda vizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo yanaendana na uchumi pia. Kwa sababu anasema bila pesa hakuna heshima. Leo sanaa wasanii wanaheshimika na sanaa inaheshimika kwa sababu tu imekuwa kubwa, imekwenda mbali kiasi kwamba imekuwa ni sehemu kubwa ya uchumi wa taifa letu. Hata ukiangalia bungeni inaposoma bajeti ya nchi, unasikia kila mwaka sanaa ya hasa ya mziki inazidi kuingiza sehemu kubwa ya mchango kwenye kapu la taifa la uchumi wetu. Kwa kiujumla unaona mziki umefanikiwa kupita kiasi. Yaani wadogo wamejitahidi, wameendelea kupambana, wamepeleka mziki nje ya nchi, wamepeleka mziki duniani. Kwa hiyo huwezi kusema kama mziki umeharibika kwa sababu watu wanafanya vizuri kimataifa. Na huwezi kulaumu kile wanachokiimba wakati wote. Ingawa sometimes unasema da, kweli tukitazama jamii na tukizingatia utamaduni, ambao utamaduni ni kama vile ndo mzizi kwenye mti wowote. Kama nchi ambayo haina utamaduni wake ni kama mti ambao huna mizizi. Unaweza siku yote ikadondoka, ikapoteza kimaadili. Lakini mwisho wa siku unasema wanatengeneza pesa, wanakwenda na wakati. Huwezi kumlazimisha mtu atembelee tingatinga kwenye barabara ambayo imetengenezwa lami. Atatafuta gari ndogo itayomfaa kutembelea pale. Lakini wakati ambapo barabara ni mbovu, atatumia pengine foili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani wakati wao umefika kwamba mziki umeshakuwa, sisi tumepambana kujenga msingi, msingi umeimarika, wao ni wapaka rangi. Sasa mpaka rangi huwezi kumchagulia rangi. Wana haki ya kufanya wanachokifanya, ili mradi ni kwamba kiujumla mziki umekwenda mbele, umefika mbali. Leo Bongo Flava ni mziki mkubwa duniani. Wasanii wetu kama kina Platinum, wao kina Konde, kina Vanny Boy, ni wasanii wakubwa duniani. Kwa hiyo kivyovyote mimi nasema mziki ume advance tu. Ila tu labda pengine ni vyema kama madogo watatazama tu msingi usibomoke. Msingi wa mziki huu ni message, ujumbe mzuri, mashairi mazuri. Kwa wakitazama huko nadhani wanaweza wakazidi kuboresha, kama ndio waimbe dunia inavyotaka, lakini wasiache kugusia maeneo muhimu ya jamii yanayohitaji. Sasa mimi pia napenda kupenda mziki wa Jamaica. Hata unakusikiza mziki wa Jamaica wanaimba hizi swaga sana sana, hata wasanii wa sasa hivi, lakini katika nyimbo 10 anakisha 2 zinazungumzia mzizi wa mziki wao, asili ya mziki wao wa reggae. Sorry bwana, huyu anatusumbua sana. Asili ya mziki wao wa reggae ambao kina Bob Marley hawa walikuwa wanaimba message, wanaimba mambo mengi ya msingi. Kwa hiyo unakuta Mjamaika anaimba nyimbo zake za swaga 10, lakini moja anarudi kwenye mzizi. Sasa wadogo zetu sasa hivi wanaweza kuimba nyimbo 20 zote zikawa zina mfumuko mmoja tu, kiasi kwamba hauwezi kusema hii sasa ni kidogo na sisi watu wazima tusikilize, na watu labda hii kidogo itumike kwenye kuonyesha kama huyu msanii naye ametoka nyumbani kwa wazazi, alilelewa, ana maadili. Hata mmoja wajaribu hivyo kwamba angalau nyimbo moja ikurudisha kwenye maadili ambayo ulilelewa. Sasa mimi naamini hakuna ambaye amelelewa aambiwe aende akatukane, aambiwe akafundisha jamii matusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasibezi kwenye hicho ambacho of course kinawaingizia pesa, lakini hakitowasaidia kwenye maisha yao ya baadaye, kwa sababu ipo siku watakuwa wakubwa na wenyewe watatamani wasikize kazi zao za zamani na ziendelee kuwapa heshima. Lakini leo hii inaonekana muziki unasikizwa leo, kesho kutwa umetupwa. Manake maneno yenyewe unakuta hayana maadili, ni ile swaga kidogo, watu wakizoea wanaona ujinga wanaacha. Lakini wakiwa na nyimbo za maadili zitawafanya waendelee kuwepo hata baada ya kuwa muziki hawafanyi tena. Kwa hiyo wanasema mara nyingi Shujaa anaishi miaka 1000, anakufa mara 1000, ila muoga anakufa mara moja. Kwa hiyo wafanye mziki wa kishujaa pia, wazungumzie matatizo ya watu bila kujali wanamfurahisha nani wanamuudhi nani, ili waendelee kuishi.
Hapo umezungumza vitu vingi sana. Nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu saizi kumekuwa kuna matabaka pia ya kwenye industry ya muziki ambayo sijui kwa maoni yako unahisi yanakuza muziki wetu wa Tanzania au yanadidimiza, kwa sababu matabaka yamekuwa yamefikia kwenye level ambayo ni kubwa sana. Yani kuna mtu hawezi kufanya kazi na mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Kuna mtu hawezi kukutana na mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Yanakuza muziki wetu kwa jinsi ambavyo wewe unaona pia, kwa sababu ulifanya na unaendelea kufanya.
Mimi nadhani wanamuziki wetu wanafanya vitu tofauti na wanamuziki wengine, kwa sababu ukienda Nigeria huko, ukienda Marekani kwenyewe na kwengine duniani, na watu hata Kongo, unakuta wanamuziki wanashirikiana sana, pamoja na matatizo ya kijamii kwamba wanaweza kupishana mahali, lakini swala la kazi wanashirikiana kwa sababu wanafahamu hii kazi ndio maisha yao. Wanahitaji pia na wenyewe kuwarithisha wengine kama walivyorithishwa wao. Kwa mimi nafikiri kitu cha kufanya namna pekee ni wao kuachana nayo mambo ya kizamani, kushirikiana ili wapate kitu kimoja ambacho kina manufaa zaidi kwao, kwa sababu wanachokifanya kama wanarithi yale ambayo jamii yetu imekuwa nayo kwa Tanzania yetu hii. Bwana kidogo tumdisturb. Black eh? Black. Oya Black. Njoo bwana umpeleke huyu kule ndani bwana. Anasumbua mpaka tunashindwa kuwa jinga sana. Peleke unyau bwana kule, anazingua sana huko. Anaboa mwanangu. Sasa tunaongea mara anakungata ngata.
Sawa bwana. Tumemtoa.
Aha.
Yeah.
Mbona bwana kwamba ni kinachoonekana ni kile ambacho wamerithi kutoka kwenye jamii zetu. Tanzania yetu tunaifahamu. Leo ukiuliza mtu anayechukiwa sana, unakuta ni yule mtu ambaye kafanikiwa sana. Ni tamaduni ambayo inabidi tuiache kabisa. Hapa Morogoro tunasema kozopata, kwamba kwa nini fulani kapata. Kwa wasanii pia wanaifanya kwenye maisha yao, kwenye kazi, wanaenda hivyo kwamba huzuni ya mmoja inakuwa furaha kwa mwingine, furaha ya mwingine ni huzuni kwa mwingine. Yaani hawana kitu cha pamoja, kama mwenzetu kahuzunika tusaidiane kwenye huzuni, au mwenzetu ana furaha tufurahi pamoja. Yaani wapo kama wanyama mwitu wakati mwingine, si umeelewa? Hawatakiani mema yani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nadhani hii inawarudisha nyuma, kwa sababu wanakosa mashabiki zao wa ndani na nje, wanakosa ile ladha ambao walitamani kuisikia kwa kuona fulani na fulani wanafanya kazi ya pamoja ambao wote wanawakubali. Kwa mimi sifikiri kama inawajenga, nadhani inawabomoa. Na hawa watu wa kuimba hawa ndio wanacha kujifunza kupitia hip hop. Hip hop, tunapozungumzia muziki wa Bongo Flava, msingi wake ni hip hop. Lakini leo hii unaweza kutazama kwa jicho la kawaida kwamba hip hop ni muziki ambao umebakia tu kwa wasanii wenyewe na wadau wao. Kwamba msanii mkali wa hip hop ukimsikia leo hii si nani nani madogo hawa, utagundua anajulikana kwa wasanii wenzake kwenye matandao, pengine tena mitandao ambayo Uswahilini huioni kama Instagram hizo, sijui huko, sijui TikTok. Lakini huku kwenye jamii mama ntilie ukimuoji hajui. Ukienda kumhoji muuza mkaa kama unamjua fulani, hamjui. Kwa sababu yule msanii anaimba vitu vyake tu, viswaga swaga vyake tu ambavyo vinawafurahisha wao tu na producer wake na wenzake kwenye mitandao. Lakini ile deep jamii ambayo zamani ilikuwa inacheza nyimbo kama ya Sugu, sijui mikononi mwa polisi, unakuta mpaka mbeba mkaa, sijui Daznunda si alazu pepa peponi kamanda, unakuta mpaka mtu ambaye umtegemei, au unakuta nyimbo kama hizi Darubini Kali, mpaka mama unakuta mama ntilia na ushabembe huko anaimba mimi ni msanii, yani kwamba anapenda, sijui ndio mzee Profesa J, unakuta mpaka babu mzee anasikiliza na anaona, anaelewa, anapenda, anaona wewe kweli. Ile sasa hivi nasema kweli kwenye hip hop haipo. Mpaka wakati fulani naamini kama hip hop sasa hivi ni kama vile imemezwa na singeli. Yaani kwamba ukipiga singeli na hip hop, hip hop haina nafasi. Hiyo kitu lazima watu wa hip hop wakubali. Kwa Bongo Flava inabakia inaokolewa na watu wa kuimba, ndio hao akina Mondi nao wanafanya vizuri international. Lakini kwenye hip hop kumesizi kwa sababu waliingiza hiyo tunachokisema kwamba matabaka. Wanaweza kujiona wasanii fulani wanajua, sijui kundi fulani liko hivi, kundi fulani hivi, hawa washirikiani. Mwisho wa siku hip hop ikabaki kuna hip hop ya kaskazini, kuna hip hop si ya kutoka si ya wapi, hip hop si ya watu gani. Mwisho wa siku leo hii hawa perform vizuri kusema kweli. Kwa hiyo natamani kuona wakiacha hiyo tabia, kwa sababu tayari wana mfano wa kujifunza kupitia hip hop ambao ni eneo la Bongo Flava, ndio mzizi na ndio msingi. Lakini leo hii imebakia ni nyimbo ya wasanii kwa wasanii tu, kwamba unatoa ngoma yako, ah, mwanangu jamaa anaswaga yule, yule jamaa anaswaga yule, hivyo tu, lakini uhai hakuna tena. Yaani ukimweka Meja Kunta hapo Ukimweka sina si hao wanaitwa si ndio nani, si kina Pima Wenge ndio wasanii wengi wadogo zangu nawaona wanaimba vizuri, si Kikosi Kazi wako nawapenda, sijui Weusi nawapenda, lakini wakubali wakatae, hawawezi kushindana na Singeli leo hii. Watadanganya tu kwenye mitandao Insta, lakini liwekwe bato hadharani, wawekwe wasanii wa Singeli pale, wawekwe na wao, wao watatulia tu, watabakia na watu fulani wamevaa vitambaa tu kichwani, lakini wa mama uswahilini huko watu fulani wale ambao ni mpaka ukienda Mwanza leo watu wanacheza Singeli, unaona? Yaani kama vile inachukua nafasi ya hip hop kama mapinduzi wanayofanya. Kwa hiyo ni mfano hai ambao wanatakiwa wadogo wajifunze tu ili kuweza kufikia malengo. Bila hivyo watapotea, watakuja wa hip hop wataanza, watakuja wa kuimba, kitakuja kitu ambacho hakieleweki kabisa na kuja kushika hii nchi kwenye upande wa muziki. Ya wasiposhirikiana.
Wakati tunazungumza hapo kwenye Darubini, kwenye nyimbo yako, kuna mstari pia ulisema kwamba saizi watu wanaimba, ilikuwa ni zamani, wanaimba wanatajataja majina, wanajisifia, hawajui wanaimba nini. Ndio ambacho kinatokea saizi kwenye hip hop.
Ya ndio tunachokiona juzi kati hapa. Nasema wadogo zetu hawa tunawapenda. Mimi napenda nikisikia Young Lunya nataka nimsikilize. Nikisikia si ndio hivyo nilivyokuambia si nani si nimsikilize. Lakini unakuta mara nyingine unaumia. Na ukienda kule Instagram unakuta kafanya kitu kidogo tu kaimba imba pale, si mimi usinifananishe na fulani, mimi si nikipige pamba si mpaka wanasema si mbupu si vitu gani eh? Lakini unaona ana viewers si 800 si 1000 si na nini. Wao wanakaa maskani wanaambia, "Hey mwanangu da umekimbiza," lakini ukija huku Uswazi nikienda kwa yule mama pale anaosha vyombo haelewi wewe unaimba nini wala hakujui. Lakini ukimtajia hawa wa Singeli anawajua, anasikiza kazi zao, anazielewa kila mahali. Kwa mimi nadhani yani sijui nisemeje kwamba ni wana kitu tu ambacho wanatakiwa wakifanye yani, kwa sababu wananiumiza roho kwa sababu hawapo kwenye jamii, wapo kwa wao kwa wao tu. Sasa hii kitu wasipoitazama kwa umakini, na DJ kusema kwamba ni naumizwa na hiyo hali sana kama mtu wa hip hop.
Nataka kufahamu kulikuwa kuna zamani pia kulikuwa kuna makundi. Unahisi sasa hivi haya makundi yamekuwa makali sana tofauti na ya zamani, yani kwamba saizi kumekuwa kuna kitu kimeongezeka, yani kwamba bifu zimekuwa ni real tofauti na zamani.